Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah kalimatul mu'tasimin wa maqalatul mutaharrizin wa a'udhu billahi min jawril jairin wa kaidil hasidin wa baghil zalimin. Thumma salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa qaidu masiratina Abul Qasim Muhammad wa ala alihi tayyibin at-tahirin. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wadhkurullaha wadhkuru Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika kitabu chake kitukufu, wa'tasimu, shikamaneni na shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu, wala tafarraqu, wala msifarikiane. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ujumbe huu anatupatia sisi Waislamu. Hapa Mwenyezi Mungu anatueleza Waislamu kwenye maisha yetu tushikamane, tuungane. Leo nitaizungumza mada hii ya umoja kama kauli mbiu ambayo imetolewa na kiongozi mkuu wetu wa kidini, mufti wetu mkuu wa Tanzania. Kauli mbiu ya mwaka huu aliyoitoa ni Uislamu ni amani, umoja na mshikamano. Kwa hiyo katika mada yangu ya leo mimi nitatembea katika vitu hivi vikuu viwili, umoja na mshikamano. Nini umoja, ndugu zangu? Kwa nini Mwenyezi Mungu atusisitize umoja? Kuna faida gani katika umoja? Kwa nini umoja? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoeleza jambo, anapotoa amri ya jambo, ni wajibu kutekeleza jambo hilo. Kwa maana nyingine, tukienda kinyume na vile ambavyo Mwenyezi Mungu ametutaka, ametuamrisha, wanadamu tutapata hasara. Kwa hiyo nini umoja? Umoja maana yake ni watu kukaa pamoja na kuelewana. Kama tulivyokaa hapa, tuko pamoja, tunaonyesha umoja wetu. Na vile vile katika umoja, si umoja tu, tunatakiwa tuwe na mshikamano. Umoja ina maana kukusanyika kwa pamoja, kuunda kitu kimoja, tunakuwa katika umoja. Lakini tunaposema mshikamano ni kushirikiana katika mambo yetu. Tunapokuwa na umoja kisha tukakosa kushirikiana, tutakuwa bado hatujaelewa nini maana ya wa'tasimu. Mwenyezi Mungu anapotuambia wa'tasimu, ina maana tuungane, tuwe na umoja wetu. Baada ya kuwa na umoja, tujadili mambo yetu, tupange mambo yetu, tushirikiane katika kila jambo letu. Hiyo ndio system ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka tuishi nao kama Waislamu. Ngoja kidogo nitoe mfano wa umoja. Mfano katika nyumba ya familia, baba na mama. Baba na mama wao ndio wanatengeneza familia, wanatengeneza umoja. Kuwepo kwa watoto katika familia, familia ikaungana, ikapangwa mambo yao, baba na mama wakashirikiana katika kutekeleza mambo, ndio utakapoweza kuona mshikamano mzuri baina ya familia. Lakini mshikamano au umoja hauwezi kufanikiwa kama hakuna amani. Maisha ya mwanadamu, maisha ya kiumbe chochote, mimea, wanyama wanahitaji kuwa na amani ili waweze kufanya kazi kwa vizuri. Leo tuchukulie mfano, kama ingekuwa nchi yetu Tanzania haina amani, je, umoja huu ungekuwepo leo? Umoja kama huu usingefanya nini? Usingekuwepo. Kwa hiyo ili tuweze kuwa na umoja na mshikamano, hapo kuna kitu ambacho kinaunganisha hivi vitu viwili, ambacho ni nini?
Ni amani. Mfano kama huu ambao nimeutoa kwenye nchi yetu. Turudi katika nchi za wenzetu jirani, twende kama Somalia. Je, Wasomali wana umoja? Tunaweza kusema labda wana umoja kwa sababu labda ni Waislamu. Je, kwa nini wanashindwa kuishi pamoja kama wana umoja? Kwa nini wanashindwa kushikamana, kukaa chini kufanya mambo yao? Kwa sababu wamekosa kitu muhimu katika maisha yao ambacho ni nini, ndugu zangu? Ni amani. Kwa hiyo amani ndio kitu muhimu ambacho tunasema hiki ndio kinaunganisha kila kitu katika maisha ya viumbe. Leo hii amani ikikosekana hata ndani ya nyumba, baba na mama wanaishi, wana familia, wana umoja wao, lakini ikikosekana kitu kinaitwa amani baina ya baba na mama, familia haiwezi kuungana, haiwezi kushikamana, haiwezi kufanya jambo lolote la maendeleo kwa sababu ya kukosa nini? Amani. Kwa hiyo amani ni kitu cha kwanza ambacho ni kitu muhimu kinachokusanya mambo yote haya. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika message yake aliyoileta duniani alikuja kutangaza kitu kinaitwa nini? Islam. Islam ni ujumbe ambao alikuja nao kila mtume tangia zama za Nabii Adam, mitume waliotangulia wote wao walikuja kueneza nini? Amani. Kwa nini? Kwa sababu katika amani, inapopatikana amani ndio umoja na mshikamano unaweza kufanya nini? Kupatikana. Kwa hiyo dini yetu ikapewa jina salama la nini? La amani. Ina maana kwamba Uislamu maana yake ni dini ambayo inahitaji au ndani yake inapatikana nini? Umoja na mshikamano. Kitu hiki huwezi kukipata kutoka katika dini nyingine yoyote. Tunapata vipi amani? Tunaiona vipi amani na mshikamano katika dini yetu? Pale ambapo tunashirikiana katika sala. Tunaposimama kwenye swala, Muislamu wa nchi yoyote duniani tutazungumza lugha hiyo moja. Waislamu tunapokuwa katika swala tunasimama na jambo moja, si ndio? Anaweza katoka mtu kutoka katika nchi yoyote anayezungumza lugha yoyote ya kigeni, lakini tunapofika katika swala wote tunazungumza lugha moja, kitu ambacho huwezi kupata katika dini nyingine. Mfano mzuri, watu wanapoenda hija. Ibada ya hija inakusanya watu kutoka katika mataifa mbalimbali, lakini tunakuta anayesimama kuongoza hija swala ya pamoja anakuwa ni mmoja, ambaye si katika sisi pia, si katika taifa letu, ni taifa lingine geni, lakini tunamuelewa mwanzo mwisho. Kwa hiyo katika masuala ya ibada ambayo ni jambo la amri ya Mwenyezi Mungu, hakutaka kuweka tofauti baina ya watu, akatuwekea lugha moja, tukawa tunafahamiana kwa lugha moja. Hali kadhalika katika suala la funga, katika ibada ya funga, wanadamu wote, Waislamu wote duniani tunatakiwa tufanye nini? Tufunge. Masharti yote ya funga hayana tofauti. Funga inabatilika vipi? Funga inakuwa sahihi vipi? Haya ni mafundisho ambayo tunayapata wote Waislamu, anayefunga Saudi Arabia, anayefunga Egypt, anayefunga Tanzania, funga yetu inakuwa ni aina hiyo moja. Mifano kama katika zaka, mambo yote ya kiibada ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha wanadamu Waislamu kuyafanya, basi haya mambo yanaambatana katika umoja. Yaani kila tunachokifanya katika ibada zetu kinafanyika katika nini? Katika umoja. Hivyo basi Uislamu ni dini ambayo imetutaka Waislamu tuwe kitu kimoja, tuwe na umoja, tuwe na mshikamano. Narudia tena ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka Waislamu tuwe wamoja na tuwe na mshirikiano, ushirikiano ili tuweze kufanikiwa katika dini yetu, ili tuweze kufikia katika malengo ambayo Mwenyezi Mungu aliyotuumbia katika hii dunia. Lazima tusimamishe hiki kitu kinachoitwa nini? Umoja na mshikamano. Bila umoja na mshikamano, ndugu zangu, tutakuwa mas'ul mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mimi na wote na wewe wote sisi tunawajibika katika kitabu chetu kitukufu. Mafundisho haya yote yanatoka katika kitabu kitukufu, na kila Muislamu anaamini hichi kitabu kitukufu, na kila Muislamu ni wajibu kukisoma na kukielewa hiki kitabu kitukufu. Sasa kama amri ni hii, na tumeona faida ambazo zinapatikana kwa kuwa pamoja, na nini kinachotaka sisi kitufanye tuwe pamoja na kuweza kushirikiana? Kwa nini leo jamii ya Waislamu imeparaganyika?
Dada yangu hapa ameeleza mengi sana, ameeleza vizuri sana, mpaka akanukuu hadithi kutoka kwa Mtume, kutoka kwa kiongozi wetu Ruhullah Khomeini. Khomeini ametueleza nini kuhusiana na swala la umoja. Ndugu zangu, dunia sasa hivi, nakumbuka yule Ibilisi ambaye aliweka ahadi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibilisi alikuwa ni miongoni mwa malaika. Alikuwa ni miongoni mwa, tunaambiwa ni majini, wengine wanasema na jini, wengine ni malaika. Alikuwa ni muumini, alikuwa ni mcha Mungu, akifanya ibada zake vizuri. Mara pale Mwenyezi Mungu alipoamua kumuumba mwanadamu, akatoa amri kwa viumbe wale, kwa sababu wao waliumbwa mwanzo kuliko sisi. Akawaambia malaika wake wote wamsujudie Adam, wote wakasujudu, wakatii amri ya nani? Ya Mwenyezi Mungu, isipokuwa Ibilisi. Yeye akatoa maneno ya kiburi na fidhuli mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwambia, siwezi kusujudia kiumbe ambacho umekiumba kutokana na udongo, kwa sababu mimi ni bora, umeniumba kutokana na nini? Na moto. Baada ya kutoa maneno haya ya fidhuli mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akashusha laana kwa yule Ibilisi pale pale, akamwambia kuanzia leo wewe umelaaniwa mpaka siku ya Kiyama. Akafukuzwa peponi. Sasa alipoona tayari kesha haribu na akajiona yuko peke yake, akarudi kwa Mwenyezi Mungu kwa unyonge kwenda kuomba, sio kuomba msamaha, kwenda kumwambia Mwenyezi Mungu na kuomba basi niache mimi niendelee kubaki katika hii dunia mpaka mwisho wa dunia. Mwenyezi Mungu akamwambia, nimekuruhusu, karibu, utaendelea kuishi mpaka mwisho wa dunia. Alipoambiwa hivyo na kupewa nafasi, akasema sasa nitakuonyesha, nitahakikisha na wapotosha watu wako wote. Wa inna ilaihi rajiun. Akasema nitahakikisha ninawapotosha watu wako wote, hakuna mtu ambaye atakaye kuabudu. Mimi nasema. Maneno haya anayasema nani? Anayasema nani ndugu zangu? Ibilisi kumwambia Mwenyezi Mungu baada ya kiburi cha kwanza alichoonyesha, akajifanya mpole, akapewa fursa ya kubaki, akaonyesha tena kiburi kingine na akamwahidi kwa Mwenyezi Mungu kwamba nitahakikisha napotosha watu wako wote, hakuna hata mmoja atakayekukubali kufuata njia yako. Muhammad wa ali Muhammad sallallahu alaihi. Kwa hiyo baada ya kuweka ahadi hiyo, Mwenyezi Mungu akamwambia hutoweza hilo, huwezi. Akamwambia nitafanya kama utawapata wale miongoni mwako, lakini katika waja wangu mimi wema hutompata hata mmoja. Ibilisi akaanza kazi yake, akalaghai wengi wengi aliowalaghai. Kidogo akaleta hadaa kwa Nabii Adam, japokuwa wafasiri wa aya wanatuambia kulikuwa na mantiki kwa nini lile litokee kwa Adam na Hawa. Sisi hatuamini Adam na Hawa walikosea au walitenda dhambi, hatuamini hivyo. Ile ilikuwa ni sababu, kisababishi cha wao waje hapa duniani, kwa sababu Mwenyezi Mungu alishaiandaa dunia tuje kuishi. Watatoka vipi? Lazima iwepo nini? Sababu. Na ili kupewa funzo sisi wanadamu kwamba Mwenyezi Mungu anaposema jambo litiiwe, na likiendwa kinyume matokeo yake yanakuwa sio mazuri. Kwa hiyo tukakuta jinsi alivyohadaa, akawahadaa aliwahadaa, akaja kuhadaa pia watoto wa Nabii Adam, Habil na Kabil. Kama ukisoma historia yake utaona jinsi mmojawapo alivyojawa na chuki, alivyojawa na kiburi, alivyojawa na wivu. Wivu ule ukapelekea mpaka kumuua ndugu yake. Ukawa sasa mwanzo wa kazi ya Ibilisi ikaanza hapo. Ikawa Ibilisi haachi watu wengi, akawapitia mitume pia, lakini kama alivyoahidi Mwenyezi Mungu, miongoni mwa watu wangu mimi hutoweza. Kwa alijitahidi kuwalaghai mitume, lakini hakuna mtume hata mmoja aliweza kumpata. Muhammad wa ali Muhammad salawatu wa ali. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi ya Ibilisi kumpitia mmoja baada ya mwingine mpaka lile lengo lake lifanye nini? Litengemane. Lile lengo lake lifanye nini? Lifike. Kwa hiyo hakutuacha salama hata sisi umma wa Kiislamu. Akaingia katika umma wa Kiislamu, akatuingia sisi Waislamu. Leo tunajikuta Uislamu wetu ni wa nusu nusu. Wakati Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia udkhulu fi silmi, Kafa, ingieni katika Uislamu wenu moja kwa moja bila ya kuwa na mashaka mashaka. Lakini leo Waislamu wetu ni nusu. Mguu mmoja uko katika Uislamu, mguu mmoja uko nje ya Uislamu. Huu ndio ukweli wetu mama zangu, niwaambie. Hakuna ambaye atajisema hapa yeye yuko salama. Hakuna mmoja atasema kwamba hapa yeye yuko pure. No one. Kila mtu hapa ana mapungufu tena makubwa tu. Kwa hiyo hii yote ni kazi ya nani? Ibilisi, kwa sababu aliahidi. Kwa hiyo yeye atawaendea wale ambao wanaojifanya wako karibu na Mwenyezi Mungu. Sasa leo katuingia jamii ya Waislamu. Waislamu leo umoja wetu umepotea. Umoja aliotuachia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ule wa watu wachache wakaweza kushinda majeshi ya maelfu ya watu, leo haupo tena. Ibilisi akafanya kazi yake. Ibilisi akatugawa. Leo Waislamu tumesambaratika. Leo kuna Shia, leo kuna Sunni, leo kuna Ibadhi, leo kuna Answari. Kesho kutwa utasikia kila siku zikuchazo Waislamu tunazidi kugawanya. Hii ni kazi ya Ibilisi, ndugu yangu. Hii ni kazi ya Ibilisi ile ambayo aliahidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ingia kwenye mitandao leo ya Facebook uone jinsi gani Waislamu tunatukanana sisi wenyewe kwa wenyewe. Aibu. Mpaka wakati mwingine nasema hivi, kweli tuna akili? Mashehe, shekhe anasimama juu ya member anaongea na waumini wake kuwatukana Waislamu wengine. Inna lillahi wa inna ilaihi. Huu sio Uislamu aliotuachia Mtume. Huyu mtume kama ndio alitufunza hivi tutukanane baina yetu, si mtume huyu, huyu ni mtume mwingine, hakuwa Muhammad. Haya si mafundisho ya Muhammad, haya si mafundisho ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alituambia nini? Wa'tasmu bihablillah. Labda tuliacha hii hablillah. Nini hablillah? Labda hatukuielewa ndio tukafikia hapa. Sisi wenyewe tunaswali muda wote, tunafunga, tunaenda hija, lakini bado hatuna umoja. Ndugu zangu, tuko katika hatari, hasa katika ulimwengu huu uliopo sasa. Ingieni kwenye mitandao. Sasa hivi kuna mashehe wa kutengenezwa, kuna klipu zinatengenezwa, kisha wakaaminishwa watu kwamba hawa ni watu fulani wanasema hivi. Ndugu zangu, tuwe makini, inabidi tuwe na akili sana, inabidi tusome sana, tujue lipi la ukweli, lipi si la ukweli. Leo kuna mashehe wa Kisuni wanaotengenezwa, kuna mashehe wa Kishia wanaotengenezwa, na hao tunawasikiliza misikitini wetu. Lengo na madhumuni yao ni kutufarakanisha. Leo imefika hatua Msuni akimwona Mshia anamuogopa, huyu akimwona huyu tunaogopana, tunatukanana. Ndugu zangu, turudi tusome hii aya tuielewe, tuisome hii aya ndugu zetu tuielewe. Hivi sivyo tunavyotakiwa Waislamu tuende, ni tofauti na vile ambavyo Mwenyezi Mungu ametufunza. Tusije tukajikuta inafika siku ya Kiyama tunakwenda na swala zetu, Mwenyezi Mungu anatupiga nazo machoni kusema kwamba sihitaji swala hii, kwa sababu kuna jambo la kwanza ambalo nilisisitiza baina yenu. Unaleta swala hali ya kwamba unaswali na ndugu yako hamuelewani. Swala ya namna hiyo ndugu zangu, Mwenyezi Mungu haitaki. Kwa hiyo ni wajibu wetu Waislamu tusome, tuielewe hii aya ilikuwa inatutaka nini hasa. Je, hiki ninachokiamini katika nafsi yangu juu ya Muislamu wenzangu ndio sahihi? Uislamu umetupa njia, umetufundisha katika surati Asr, watawasau bilhaqi. Kama unamuona mwenzako hayuko katika haki, muweke chini, muelimishe, muelekeze, mfahamishe. Kama unaona Muislamu mwenzako ameghafirika, muite, muweke chini, mkumbushe, na si kutukanana. Haya si mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, kwa sababu hata zama za maswahaba walikuwa wakikosea pia, au sivyo ndugu zangu? Walikuwa wakiharibu, lakini Mtume alikuwa anawaweka chini na kuwasikiliza, kisha akiwaongoza kwamba hivi sio sawa, hivi ndio sawa sawa. Ndugu zangu wa Kiislamu, tuwe makini sana na dini yetu. Dini yetu inachezewa. Dini yetu inachezewa. Na kwa sababu tumeruhusu dini ichezewe, tusijiamini kwamba pepo tutaigusa, kwa sababu hii ni dhamana ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia. Dhamana hii amempa Mtume Muhammad Sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambaye tunamsherehekea hapa. Mtume yeye ndio ametupa huu ujumbe, watu wangu shikamaneni, kuweni kitu kimoja, fanyeni yenu kwa pamoja. Leo tutakapofika siku ya Kiyama tunatarajia maombezi kutoka kwake, lazima atatuuliza mliitumia vipi aya ya wa'tasimu. Tukikosa majibu, hii hali si kana kwamba mtume inamfurahisha, lazima mtume atatukasirikia. Ndugu zangu, ili tuepuke na kukasirikiwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni lazima turudi katika mafundisho aliyotuachia, tuyaingize kivitendo, tuelimishane, tukae pamoja, tuyazungumze yale tofauti yetu, tukubaliane katika yale tunayotofautiana, ili tuondoshe hizi tofauti, ili tuweze kusimama kitu kimoja. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa baraka na neema nyingi Waislamu. Laiti kama tutakuwa pamoja, tukaziona zile neema Mwenyezi Mungu alizotubariki, kisha tukazifanyia kazi kwenye maisha yetu ya kila siku, hakuna kiumbe yeyote anayeitwa si Muislamu anaweza kusimama kwenye kichwa chetu Waislamu. Ndugu zangu, tujitahidi kutekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu ametutaka. Tudumishe umoja. Umoja na mshikamano ukibebwa na amani. Amani ni kitu muhimu ambacho kitatufanyisha sisi tufanye nini? Tuwe wamoja. Kuna kitu tumekipoteza baina ya Uislamu ambacho ni nini? Amani. Hatuna amani baina yetu, hatuna nini? Kwa hiyo kama amani haipo, kama nilivyosema, umoja na mshikamano hauwezi kuwepo. Nafikiri huu ujumbe na utoa kwenu akina mama, sisi tukiwa kama akina mama ndio walezi wa jamii, ndio walezi wa familia, tuanze sisi. Sisi tumepewa nafasi kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakina mama tukae chini, wa madhhab tofauti, ala kuli hali kwamba sisi ni Waislamu, tukae pamoja tuyazungumze. Kwa nini tunashindwa kuwa pamoja? Tuhakikishe tunairudisha amani ili tuweze kuishi kwa upendo. Tukifanikiwa hili, wakina mama hawa wanaume ni wakufuata tu. Sisi tumepewa jukumu kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la kuongoza, na ndio maana utakuta Muislamu wa kwanza kujitoa katika njia ya Mwenyezi Mungu alikuwa ni nani? Ni mwanamke Bibi Khadija. Yeye ndio alitoa mali zake. Hakuna mwanaume aliyetoa mali katika kuendeleza Uislamu. Itasemwa tu hadithi, lakini hadithi ile inazungumza kwamba vitu vinne ndio vimesimamisha Uislamu, ikiwepo ni nini? Mali ya mwanamke. Aliyekufa katika dini ya Mwenyezi Mungu wa kwanza ni mwanamke. Kwa hiyo sisi tuko responsibility for everything in our religion. Kwa hiyo naomba wakina mama wa Kiislamu tuitangaze amani, tuondoshe hii shetani anayeingia katika dini yetu, tumtupilie mbali, na uwezo huo tunao kama tutasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, kisha tumuombe Mwenyezi Mungu kwa haki ya kumuomba kutoka katika nafsi zetu. Mwenyezi Mungu tuonyeshe haki ili tuifuate, na tuonyeshe batili tuijue ili tuweze kuiepuka. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.